Unafanya tunakumbuka vitu zingine zenye hakuna, sifai hata kukumbuka, nilisahau. Yaani watu wengine mtakaa sijui mtu akufe, sijui mnatakaka mtu ajitoe. Mtu amejitoa kwa maisha yenu, mimi nimejitoa kwa maisha yenu, nafanya shughuli zangu, bado mnanifuatilia. Mnanifuatilianga nini? Mimi in fact sijui Mungu angenisaidia nijidisconnect kwa damu zingine, eh? Damu zingine ikuwe tu, ikuwe sasa nipewe tu. Ingekuwa mtu ananunuanga tu damu, ananunua clan, ananunua sijui venye watu wanaweza nunua shamba, venye watu wanaweza nunua manyumba somewhere. Same tu hiyo tu, Mungu angeleta kitu kama hiyo, naseme unaweza nunua hii clan, hata ubaki tu hata hauna damu, uwekwe tu maji. Sasa ukuwa unatembeleanga maji, kama ni kununua ununue. Yaani ujidisconnect kwa damu zingine, ubaki sasa ni wewe. Yaani umenyanyasa mtoto wa mtu, umemtesa, umemwangaisha, umemkejeli, umemtenga na familia, umemtenga. Kuna time mimi nakaanga hivi nakumbuka, nasema I need, nataka, natamani niongee na mtu fulani, natamani niongee na haiko, ulikata hiyo uhusiano yote, hakuna, hakuna kabisa, siwezi pata, ulini block, siwezi. Yani, okay, iangalie hivi, umeblock mtoto wa mtu hawezi pata ile love ya baba yake. Uliblock, eh? Hawezi pata hiyo parental love. Wewe ndio ulifanya, yani wewe ndio ulifanya everything ikakuwa hivyo. Huyu mtu anajaribu kadri ya uwezo wake, anajaribu ajiinue, but we, hey. Nisaidie Mungu, nisaidie Mungu, nisiongee kitu mbaya, nisiongee kitu mbaya, nisiongee kitu mbaya, nisiongee kitu mbaya, and nisifanye kitu mbaya na siwezi fanya. Mi nikisema nimebarikiwa na Mungu, Mungu hatoki kwenu. Mbona we uamini Mungu amenibariki? Mbona we uamini? Kwani Mungu anatoka kwenu? Mungu hatoki kwenu? Hapana, hapana. Hii pete haina kitu yoyote. Sitaki kwanza hii pete haina kitu yoyote. Sianze kuniharibia huko jina, sawa? Wewe jua tu mimi nikisema nimebariki, na kila siku naishingi tu kusema mimi maisha yangu ni Mungu. Mungu. Mimi ni Mungu. Alafu Mungu nikisema amenibariki unaona vibaya. So juu nimesema Mungu ndiye amenibariki inakuuma. Mbona asinibariki mimi? Mbona asinibariki? Mungu hatoki kwenu bro. Mungu hatoki kwenu. Ai. Na mimi sitachoka kusema ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Nikinunua kijiko ni post, oh, nini nini. Nda post juu sinanga, sasa nimepata. Nimefurahi, niko nayo. Hiyo ni achievement. Nisipost. Mimi maisha yangu yote ni online. Maisha yangu yote ni social media. Social media ndio mama yangu, ndio baba yangu, ndio watoto wetu. Inakuuma juu nimepost. Ai, we enda huko bwana. We bwana ishia.
Enda. Ujue tu Mungu hatoki kwenu. Na Mungu ni wetu sisi sote. Na ukimwamini atakufanyia. So toa majina ya watu kwa mdomo, na mimi usitembee na jina yangu. Uchawi yako peleka huko. Tu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Na tena uko tu we mama wewe. Uko na bahati sana. Uko na bahati sana. Habari yenu wangwana wa Kenya wenzangu. Leo niko hapa hivi Rena Rosary Mission Hospital Utawala Githunguri. Na sababu ama dhumni kuu ambalo limenisukuma nifike hapa leo, nina ujumbe mzuri ama good news. Lakini sio mimi nitakupatia huo ujumbe. Kunaye yule ambaye atakupatia huo ujumbe hapa hivi sasa hivi. Karibu.
Hello, hello everyone. And today we are here to receive a very honorable patient who we're going to do a procedure called teeth whitening. And yeah, let's go and see how we do it.
Let's go.
Unataka nikubebe?
Au hapana. Kadusko. Ah, hiyo. Habari ya wangwana. Hope mko salama. Pia mimi. Anyway, happy Mother's Day. Hope Mother's Day yako. Kama una watch hii video na wewe ni mwanamke, happy Mother's Day. Yep, najua mjanizoea hivi, pengine unaweza jiuliza, huyu ni nani? Ya, mi bado ni Dapper tu. Yep. Mi bado ni Dapper tu. Na leo niko hapa, actually niko hapa nataka tu kupiga story na mayouth. Mostly ni mavijana tu. Mostly ni mavijana wenye bado tunajisaka, bado tunajitafutia. Ndio niko hapa kupiga nao story. Wanasemanga sometimes you have to let it go so that Mungu pia anaweza leta zingine. But mimi on my side nimeachilia mingi. Eh? Mimi niko na umri wa miaka chache sana. Niko na miaka chache sana. So ikifikaga time sasa kwa hii umri yangu mimi ni wa kuachilia tu. Just let it go. Just let it go. Najiulizanga mbona God, why? Why do I have to let it go each and every day? Mbona? Actually mimi nikikaa hapa kwa kamera sometimes huwa na feel niko home, niko na watu, watoto wetu, niko na mamangu, niko na babangu, nikiwa hapa kwa kamera because anyway we let it go, let it go, let it go. Inafika mahali unachoka.
Inafika mahali unachoka, but for a false witness shall be punished and a liar shall be caught. Niona venye nakaa nimekonda, si ndio? Ama nimereduce? Yeah, whichever. Kaa nimekonda, kaa nimereduce, whichever. For whichever situation iko sawa. Na najua hata utaona tu hii video, hata wewe mwenye unafanya maybe utaona, utakaa chini useme yes. Children are gifts from Lord, they are reward from him. Niko nacheza hapa, inaitwa Faith Match. Hii inaitwa Faith Match. By the way, hii inaitwa Faith Match. Yaani nakupatia matumaini bado. Bado inakupatia matumaini. Anyway, to my fellow youths outside there, mi niko hapa tu kubonga na nyinyi. Manze, usiwahi choka, usiwahi choka, usiwahi lose hope. Keep pushing. Endelea kupush bro, endelea kupush. Hata ukilose aje, we push, sukuma, sukuma, sukuma kabisa. We jiulize, ukilose, huyu mtu anakutegemea hapo nje ataenda wapi? Asio sema ah, mi nimefika mwisho. Bro, hujafika mwisho. Sisi hujafika mwisho. Wewe kuna mtu aka hapo nje anakutegemea na kuangalia, anasema hey, mimi kama fulani ame lose hope, wacha pia mi ni lose hope. Mimi kaa Dappa sahii niseme ah, manze nime lose hope. Mi naangalianga kuna mtu ananiambia manze, huwa unani inspire. Sema, oh, kumbe na inspire mtu hapa nje. So usi lose hope. We jua tu kuna mtu anakutegemea hapo nje, hata ikuwe nini, kuna mtu tu anaangalia anasema mimi nitaka tu nikuwe kama huyu jamaa. Mimi sitachoka kwa maisha mpaka nikuwe kama fulani. Yeah, so mambo ni kama hayo. So kwa yule youth yoyote mwenye uko hapo nje na ulifanikiwa maybe kupata kazi ama kupata ajira kwa kampuni yoyote ile, kwa any company, nataka kuambia hivi, kuna kitu yenye ilifanya ukapewa kazi, kuna kitu yenye ilifanya ukaandikwa kazi hapo. So nisikie, usiwahi kubali hiyo kitu ikarudi chini. In short, namaanisha usiwahi fika, because by the time unajiona umefika, by the time una feel umefika, kuna vitu zenye ukianza kazi ama ukipewa opportunity ama ukipewa chance kwa hiyo kampuni, kwa hiyo ofisi, kwa hiyo nyumba ulikuwa unafanya, zikaonekana ndio ukapewa hiyo chance. Lakini saa hii una feel ah, manze siwezi fanya, ni una feel star, huwezi fanya hii, huwezi fanya hii. Unaona, by the time tu unaanza kujifeel tu umefika, hiyo ndio itakuwa chanzo cha your downfall. Trust me, niamini, upende usipende, hapo sasa ndio itakuwa siku yako ya kwanza ya your downfall.
Kwa sababu hautaki kuzifanya tena, hautaki kuzifanya tena, unajiona umefika, unajiona star. Bro, sis, niamini, hiyo siku tu hiyo sijui unanielewa. Anyway, sijui unanielewa ama sijui unielewi, unanipata ama unipati, sijui kama inakusaidia ikusaidie, but mi nishakwambia. Hiyo siku venye tu hiyo kitu inakuja tu kwa akili, ah, mi ni star, hii sahii mi siwezi fanya, mi ni star saizi. Hapo na hapo anza kuhesabu your downfall from there. Trust you me. Juu sasa huwezi ifanya, na juu hauwezi ifanya, kuna kuanga na another option. Kuna option ya okay, huwezi fanya, kuna mtu anaweza fanya, yeah. So wewe huwezi fanya, si ndio? Aya, wewe huwezi fanya, si eti ni uongo, washaona wewe huwezi fanya, siku hizi haufanyi. Kuna kuwa na option nyingine. Kuna huyu hapa anaweza jaribu, si eti anaweza fanya, kuna anaweza jaribu tiding, kama ni house manager wanaleta mwingine kwa nyumba. Na by the time, another thing ni hii, kitu ingine ndio hii. Unaona kama uko kwa kampuni, kama uko mahali kwa kazi ni ya house manager, ya kuchungia mtu ng'ombe, ya ofisi, mahali popote. Nimekuja kusoma kitu moja, nimekuja kusoma kitu moja, na hiyo kitu nataka kushare na nyinyi. Nyamaza. Marafiki, chagua marafiki. Unaona hii ulimi hey, kaka ulimi ni kadogo sana, haina mfupa, lakini hey, ulimi inaweza kosanisha watu kwa kampuni mzima. Ulimi na nikakatu akana nyama, akana mifupa, lakini inatoanga maneno tofauti tofauti. So ukiwa mahali unafanya kazi, mtu asikudanganye, mtu yoyote asikudanganye ati oh, sijui tufanye hii, oh, nini nini. Wacha nikwambie my friend, hiyo kazi ni mbaya kama uko nayo, ni mbaya. Unaona hii kazi ni hii kazi imeniboo, hii kazi imenisinya. Wacha sasa uikose hii Nairobi. Hey, wacha sasa uikose. Ah, mshahara ni kidogo, mi bila kuniongeza mshahara sifanyi. Bro, mi ndaifanya bure. Ni kidogo hiyo mshahara ni kidogo, huwezi fanya. Alafu kuna mimi hapa naweza fanya bure. Unacheza. Kuna kitu najaribu kukuambia ni the value ya kitu mahali huko, value. Mimi wacha nikwambie, leo ni tarehe 10, Jumapili, Mother's Day. Mimi hata mdosi wangu Obina akuja niambie, Dapper, nataka kukutolea salari yako yote yenye nakupeanga, lakini nataka ufanye kazi na bidii. Mark my word, leo ni tarehe 10. Dapper ni mfano, kwa mfano mdozi wangu huyu Sijui kama ataonekana, but of course ataonekana. Dapper, mimi na kutolea salary yako yote, of which yes happen, ni example napeana. Nataka upate kitu fulani yenye ukikuwa nayo kwa mind utaenda far. Dapper, mimi nakutolea salary yako yote, lakini nataka work hapa kwa muda wa miezi fulani, miaka fulani, siku fulani. Nitafanya, nitafanya. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Si focus kwa hapa. I'm not focusing on where I am. I am focusing on my vision. Vision. Vision ndio kitu ya maana. Vision, eh? Sijui kuwa unanipata. Vision ndio unafaa uweke mbele. Your vision. Nitafanya job, mi ndafanya. Tena ndachapa vizuri sana. Mimi chakula iko hapo. Nakula, yes, sinakula. Yeah, nakula. Hiyo nayo mdosi hawezi toa. Hapo nayo hata yeye anajua. Hata anajua, ai, hapa. Me, I can work with food than money. Yeah. Mimi naweza work na chakula pasipo na pesa. Why? Mi bora nishibe, ndakuchapia kazi. Unaona? So najaribu kukueleza, work on your vision. Vision. Ukuwa na vision. Sema in the next 10 years nataka nikuwe hapa. In the next 10 years nataka Mungu anipee hii. Hautakuwa na shida na yenye inafanyika saa hii. Unaona? Yep. Another thing, ukiwa mahali unafanya kazi, juanga, usiwahi sahau venye ulifika pale mahali. Mimi hiyo kitu ndo nakuja tu nasema, naambia Mungu, Mungu, usiwahi nifikisha ile level ya nakuja kujisahau, nakuja kusahau nilifikaje somewhere. Okay, mostly nisikuja nikasahau nilifikaje Obinna TV Company. Na each and every day, hata saa hii nimeamka, nimepiga chini magoti yangu, nimeomba, nimwambia Mungu, kama kuna kitu nilikuwa nafanya, kama kuna kitu, kama kuna jambo limeniingia kwa akili lenye linaweza nikosanisha na mdozi, lenye linaweza nikosanisha na wenzangu kazini, kakiburi fulani, eh? Unajua mtu anajijuanga, by the way, tuambiane tu ukweli, wewe unajijua, si ndio? Ya, wewe unajijua. Hata sasa hivi venye naongea, unaona hii video, unajijua na una sense tu kitu, unasema kuna kitu Dapper anaongelea. Kama kuna kakiburi kanaweza chibuka ndani yangu, kaingie kwa akili yangu, kakae katulie, nianze kuona, kujiona mimi ni gwiji, mimi ni star, mimi ni... Rudi tu mahali ulitoka, niwache, kwa sababu mimi sijafika na sitachoka kutafuta. I still have a long way to go. So kakiburi, and from today, kuanzia leo, nimekuwa na reasons mingi sana za kunyoa. Reasons mingi sana za kunyoa. Hiyo ndio point nilikuwa nataka nifike na niwaambie. Kuanzia leo tarehe 10, Sina rafiki, sina rafiki. Nimekuja kugundua rafiki anaweza kuweka kwa shida. Sina kabisa. All my friends wenye nimekuwa nao, kama bado mnaniangalia, mnanitegemea, Nairobi kila mtu alikuja kivyake. Naona venye nimenyoa nywele yangu yote, sikutaka tu kunyoa Jordan kabisa, na kuanga na kichwa ingine mbaya. Unaona venye nimenyoa nywele yangu nikaeka chini, ndio venye pia nyinyi nimewanyoa nikawaweka chini. Nimeona mahali urafiki ingenipeleka, nimeona. Na watu wengine sijui mnatakangaje, by the way. Anyway, nimewanyoa hivi nikawaweka chini. Sitaki ule rafiki mwenye ananitafuta masaa yenye ananitaka, ati oda hapa, sijui niko hapa. Oh, nataka ule rafiki mwenye tunaweza saidiana kiakili. Dapper, tufanye hivi tupate hii. Oh, Dapper, unaonaje leo tunakunywa wapi? Tunakunywa wapi? Marafiki kama hao. So kama ni wewe ni mmoja wao, hii party imekufikia, we jua tu usinipigie simu tena, naenda kuwa block, naenda kublock watu karibu 50 kwa hii simu. Nilikuja Nairobi peke yangu. Kwa naongea na uchungu by the way. Nilikuja Nairobi peke yangu. Najua kitu natafuta kwa maisha. Sitafuti maisha mbaya. Natafuta maisha mzuri. Maisha yenye one day, siku moja, nitakaa na watoto wangu kwa amani. Mtoto wangu asikose kitu, mtoto wangu asikose masomo, mtoto wangu asikose chakula. Yaani ile situation nilipitia mtoto wangu asipitie. Na pia wewe na kuelimisha, usikubali ile situation, mateso yenye ulipitia mtoto wako apitie. So marafiki nimeweka kando. Sawa, wakati sasa umebaki peke yako, unajua wakati uko na watu nini nini, unaanza unakuanga sawa. Lakini kumbuka kuna ile saa yenye umebaki peke yako. Kuna mimi kwa watu, by the way, kuna DAPPAMAN kwa watu. Naona? Kuna DAPPAMAN kwa watu. Na sasa kuna DAPPAMAN mwenye amebaki peke yake. Jaribu kutumia hiyo system. By the way, jaribu kutumia hiyo system. Unaitwa Javan. Kuna we Javan mwenye kwa watu, we ni Javan. Umefika sasa kwako, bado we ni Javan. Hakuna kitu imebadilika, si ndio? Sasa ule Javan mwenye ni peke yake, abaki peke yake, huyu ndio Javan. Jiite mkutano kwa nyumba yako, jiulize, leo nimetoka asubuhi, nimeenda kutafuta, nimepata? Sijapata. Mbona? Naona Hakuna mtu mwenye anabebeanga mwenzake mzigo, hakuna. Huyu ni Yesu. Sawa. Mi nashindwa na watu wengine. Mimi kila siku nikisimama hapa nasema nimebarikiwa na Mungu. Mi nashindwanga na watu wengine saa zingine. Mimi kila siku naishingi kusema maisha yangu ni Mungu, maisha yangu ni Mungu. So nikisema nimebarikiwa na Mungu, Mungu hatoki kwenu. By the way, Mungu hatoki kwenu. Na for your information, mimi bado nimebarikiwa na Mungu na mimi naendelea kubarikiwa na Mungu. Weka hapo unaniongelea, but wewe jua tu mimi nimebarikiwa na Mungu. Mungu hatoki kwenu. Mbona Mungu asinibariki? Mbona hutaki Mungu anibariki? Mungu hatoki kwenu kabisa. Mungu sio wa kwenu. So Mungu nikisema ni Mungu amenibariki, wewe jua tu ni Mungu. Yeah. So ni hivyo. Mimi wachana, mimi sitaki maneno. Nimejaribu, nimejaribu. But mark my words today. Mark my words today. Mungu, yani Mungu nisaidie nisiongee vibaya, nisitamke jambo baya. Hope sijaongea kitu mbaya. Lakini kama kuna mtu hapa nje anafungianga mtoto wa mtu kupata upendo wa baba, kupata upendo wa mzazi yoyote, kama bado ako hai, unakosanga, au unakosa vibaya, au unakosa makosa kubwa kabisa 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 kabisa. Heri nijue baba yangu alikufa, hayuko, simuonagi, hayuko. Hiyo parent, hiyo love ya baba naikosanga ama niliikosa juu hayuko. Than yuko but huwezi pata. Sometimes naweza shika hivi simu hivi nitamani nipigie jua tu, kama bado tuko hapa chini ya jua, hapa chini ya jua. One day, one day utalipia, ama kama utalipia kizazi chako. So usifanyenge mtoto wa mtu mabaya. Mimi nilijitoa, mimi nilijitoa, nimejaribu, imeshindikana. Okay, sijui mnatakanga mtoto wa mtu akufe. Mimi najiulizanga hangekuwa bosi kuni. Unajua mimi sinanga anything. Mimi nikisema naishi kwa neema, naishi kwa neema, naishi kwa nguvu za Mungu. Sina stakabadhi yoyote ya shule, sina, sina kabisa. Hiyo ndio kitu kwa inaniuma most. But bado mtu ako na guts za kwenda, oh, sijui ongea. Ongea, lakini ujue tu Mungu hachangi mtu wake. Mungu hachangi mtu wake. But ongea, kuongea ni bure. Niongelee ukidhani nitateseka, watoto wako ndio watateseka. Hizo mamiti nini mali unakimbia huku na huku kwenda, watoto inarudia tu wako wako hao. Ni wewe ndio nimenyolea, nimenyoa kwa Kwa sababu ya vitu mingi sana. Nimenyoa kwa sababu ya vitu mingi sana. Nataka kuanza fresh. Na kwa kuanza fresh, mark my word. Unaona yenye umetense ni kidogo. Ni kidogo. Kama bado niko na Mungu wangu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshach, Mungu wa Abednego. Kitu isikudanganye. Na mahali umefikia, wachia hapo kama unataka amani. Lakini kama bado unataka vita, umeongea, umezunguka, nini nini, mi nimepata, nimesikia. Ama nikucheze? Nikucheze usikie? Acha nione. Nafanya na evidence. Si uliongea? Eh? Si ulienda ukaongea? Oh, juu chini. Nataka kufanya juu chini. Atolewa hapo. Nataka kufanya, yani, okay. Nini inakuumanga? Nini nini? Kwa sababu sioni kama nakuombanga kitu yoyote. Sioni kama unanivalishanga. Sioni nilikuwa kwako mwisho lini. Ni nini? Kuna kitu ya mtoto wako nilichukua? Hakuna. Kuna pumzi ya mtoto wako mimi napumua? Hakuna. Mungu ndiye ana provide pumzi. Nini inakuuma? Wachana na mimi tafadhali. Tafadhali, wachana na mimi. Wachana na mimi. We rekoda. Ndehe. Niwache. Leave me alone. Acha niishi maisha yangu. Acha niishi maisha yangu. Siwatafutangi. Niliziwasahau kwa maisha yangu. Niwache. Niwache tafadhali. Nalia tu niwache. Nasili, nasema niwache kwa sababu sikutafutangi, sikutafutangi, sikutafutangi na sitaki kukutafuta. Nilikutafuta ilitosha. Nilitafuta favor ilitosha, kwa hiyo boma ilitosha. Mungu akaniweka kwa mkono mzuri ya mdosi wangu ambaye ni Oga Obinna. Muliniharibia kila mahali, munataka kuniharibia huku pia jamani, wanadamu. Wanadamu. Kama ni chakula yako nilikula, nihesabie, nikutafutie, nikununulia. Kama ni mahindi gunia moja, juu sidhani kama ishaikuwa imefika. Tafadhali, tafadhali, mimi ni mtoto mdogo, sitaki maneno. I'm still 20s, in 20s. Nilikosa wapi? Find a place in your heart. Lakini guys, nilisikia hii kitu nikasema, yani unawezanga ndani ulitoka mahali na ukaanza maisha yako upya, kumbe bado unatafutwa. Kitu inaniwasha tu ni play hii kitu. Kitu iko tu inaniwasha play tu. Ingine inasema wacha tu. Inasema play tu.
Ingine inasema hapana, wacha. Ni venye sometimes wacha Mungu akupiganie, na kwa hii nimeachia Mungu. Najua hata hii utaona, hii utaona, na nimesema aje, nimekuachia Mungu. Kama kweli Mungu mwenye mimi najua, jua kuna story unaweza ongea waambie mtu ukidhani haitasikika, yaani mpaka ukapiga kidole kwa ingine, huyo hatatoboa. As if unaamkanga, Unaamkanga asubuhi, una mark register, unasema huyu nampea hewa ya pesa fulani, huyu leo atafanikiwa. Acha nikwambie, kama kweli huyu Mungu mwenye mimi najua, mwenye alinitoa kwa giza, mwenye alinitoa kwa mabaya, kaniweka mahali niko, yuko hai, then uko una expect mpaka unagonga kidole kwa ingine hata toboa. Yaani kama huo Mungu wako nitatoboa, na watoto wako, kizazi chako ndio kinaendelea kuhangaika. You are evil. You are evil. Sikudanganyi, wewe ni evil. Kwa sababu hawezi takia mtoto wa mtu mabaya, mtu mwenye hajakukosea akutafutangi. I'm not going to play that video, that audio here, but wewe jua tu mwenye uliambia asiniambie, naye ameniambia nisikuambie, aliniambia. Mwenye uliambia ukamwambia asiniambie, wewe jua yeye ameniambia na akaniambia, akaniambia nisikuambie, ulimwambia. Sawa? Yep. Mi nakaanga inajiuliza saa zingine sasa, kama hii ya saa hii, usiku yote nilikuwa najiuliza kama sio bosi wangu kuniokota akaniweka, ni kama ali trust stranger. Guys, sikukuwa na any talent, sitaki niwadanganye, hata kama ikukuwa, hata kama ilikuwa, sikuwa nimeijua. Naona sikuwa nimeijua. Akanichukua akaniweka from some, I think ilikuwa Zabe kuletanga drink kama hivyo kidogo kidogo, aka create show ilikuwa inaitwa Zabe Mtaani, akanipea hiyo platform, nikaendanga huko kidogo kidogo, ameniweka Kwa Obinna Show Live, yani the biggest platform in Kenya. Ameniweka pale, ndio ametengeneza show inaitwa Riba, ndio hiyo Pepetanga, one person. Kama sio favor ni nini tunaita aje hiyo? Kama sio favor, hiyo ndio inaumanga mtu mahali ama sina mengi na namaliza nikisema mdozi hatawahi lack. Leo ni tarehe 10, mimi na mdomo yangu nasema mdozi hatawahi lack. Lakini kama umewatch hii video yote mpaka mwisho, vitu nimeongea inaweza kosa ku make sense sai. Kuna siku utakaa chini na ufikirie. Sawa ya, kuna siku utakaa chini na ufikirie useme DAPPAMAN ashaongea hii kitu somewhere. Happy Mother's Day to all beautiful mothers who are outside there. Mubarikiwe sana, mubarikiwe, mubarikiwe. Subscribe, like, share and comment.